Ametuelezea sasa, ameingia kwa kila sekta of our economy. But much closer home here, labda watu hapa hawajui, yapata miaka 5 hivi nikiwa speaker, nilikuwa nimeingia hapo kitambo, watu wanaitwa Kandara Residents Association wakaleta petition wakilalamikia mambo ya historical injustice kuhusu shamba ambalo Del Monte ilikuwa inamiliki, na watu wa National Land Commission wakaidhinisha survey ifanywe mwaka wa 2019. Kamati ya bunge ile ilikuwa inaongozwa na Mama Rachel Nyamai wakazunguka wakapokea maoni ya watu, mwishowe wakasema ekari 7400 iga yale ambayo Del Monte walikuwa wamechukua haikuwa yao, na ikasemekana hiyo shamba 7400 ipatiwe residents wa Kandara, Kandara Residents Association na wengine wa Kiambu in the ratio of 70 to 30. What has happened today? Badala ya hiyo uamuzi wa bunge kuchukuliwa, Kasongo na waziri mmoja hapo na vijana wengine pale kwa wizara ya ardhi wamenyakua hiyo shamba, ndio wananyakua polepole, ili hali wazee wengine hata wamekufa, walikuwa squatters, hata vizazi wao they cannot get even an acre to inherit. Kwa hiyo mambo, wakati Bishop uliongea mambo ya haki, I remembered that yes, this is something that I presided over. Na uamuzi ukatolewa, bunge likatoa uamuzi, ukapatiana kwa National Commission, ukapatiana kwa wizara. But those people are still suffering to date. Yet Ruto na waziri wake wanaendelea kuuza hilo shamba kwa Wahindi na wengine ambao hao unasikia wanapewa passport za Kenya, za badia kutoka Sudan na kwingineko, ati wanakuja kuinvest hapa. Wanauliza kweli, unajua hata kama kuna kitu chochote ambacho ukiwa rais unatakiwa kukumbuka kila siku. Kimoja tu, wimbo wa taifa, the first stanza: O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in what? And plenty be found within our borders. Bishop, your sermon was most fitting and I really appreciate. Nimeridhika sana, nimetoka hapa nimekuwa nourished. Thank you very much.